Suala la mazingira hili ni zoezi endelevu ambalo tutaendelea kukumbushana kila siku. Hali sio nzuri. Ukipita hivi mchana, angalia kwenye milima hii hapa karibu, utakuta hakuna miti kabisa. Kuna watu ni mashamba tu yale yanaonekana, na kule ndiko ambako tunapata vyanzo vya maji. Ndugu zangu, tukiendelea hivi ndani ya miaka 15 au 20 hali itakuwa ni mbaya. Kwa hiyo naomba sana twende tukasimamie swala la utunzaji wa mazingira, na hasa tabia ambayo imezuka ya kukata miti ile ya asili, naomba nalo tukalisimamie. Lakini twende tukasimamie upandaji wa miti, na sio tu kila aina ya miti, tuchague miti ambayo inaendana na mazingira yetu, ili tuweze kujaribu kurudisha hali ile ya Arumeru, hali ambayo tuliikuta wazazi wetu na vizazi vilivyopita vimeiacha na vimetuachia kama urithi. Sisi sasa hivi tunafanya uharibifu mkubwa, tunakata mbao, miti, tunachoma mkaa, tunakata mbao. Naomba sana twende tukalisimamie hilo.
Miti sana kwa kila mwaka, lakini kwa taasisi mbalimbali na kwa kwenye vyanzo vya maji, lakini kufuatilia miti hizo zimekufa. Je, halmashauri inawajibikaje katika kusimamia na kufuatilia?
Tumejipanga kuhakikisha tunasimamia sheria zetu ndogo, bylaws, sheria za halmashauri, kuhakikisha kwamba mtu yeyote atakayebainika anahujumu miti ambayo imepandwa kwa gharama kubwa anaweza kuchukuliwa stahiki kwa mujibu, kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za halmashauri. Lakini pia tukishirikiana na shirika lisilokuwa la kiserikali la Mviwa Afrika tumeweza kupanda miti hiyo mingi, lakini pia tumeweka utaratibu wa kuhakikisha tunazungukia miti hiyo, kuhakikisha basi hata ile miti ambayo imekufa kuweza kupanda miti mingine, lakini pia kuweza kutoa elimu kwa maeneo husika kote ilikopandwa miti, kwamba watu wawe na utamaduni wa kutunza miti, lakini pia na kuweza kulinda miti ile kwa manufaa ya kutunza mazingira na kutunza vyanzo vya maji.